Hali gani? Karibu tena kwenye sehemu nyingine ya Kyaro the Podcast, jukwaa ambalo linakupa nafasi ya kujifunza kwa kina kuhusu ulemavu, vifaa saidizi, huduma za utengamao pamoja na ujumuishaji, tukihakikisha tunakuletea taarifa sahihi na za kina kuhusu ulemavu na tunashirikiana pamoja sote ili kujenga jamii ambayo ni jumuishi. Leo nimekuletea mtaalam hapa studio ambaye tutazungumza naye masuala mbalimbali kuhusu huduma za utengamao. Atatufahamisha kidogo kuhusu huduma za utengamao ni nini, na ila pia tutaingia kwa kina zaidi kuhusu huduma za fiziotherapia ikiwa ni sehemu mojawapo katika mwamvuli mpana wa huduma za utengamao. Kwa hiyo nisimalize utamu wote, huyu mtaalamu wetu atatufahamisha kwa kina. Ndugu Revocatus, karibu, jitambulishe, alafu tutaendelea kutokea hapo.
Ya, na nadhani ushanitambulisha, lakini kwa majina mi naitwa Revocatus Kulengwa, ni mtaaluma wa fiziotherapia. Pia nafanya kazi na taasisi na kampuni ya Kyaro Assistive Tech kama mtu wa outreach na clinical pia. Hizo ni programu ambazo nasimamia ya. Kwa asante kwa kuwa nami, I hope tutapata muda mzuri wa kuzungumza pamoja.
Shukran sana, shukran sana. Sa kama nilivyosema, linapokuja swala la ulemavu, moja ya ishu kubwa sana ambayo tunaisikia mara nyingi, nadhani kama ni mzazi ambaye ana mtoto mwenye ulemavu au hata kwa watu wazima, utakuwa unasikia sana hili swali, je, unahudhuria mazoezi? Au mzazi anasema naenda mazoezi. Tunapozungumzia mazoezi kwenye hii field ya ulemavu, ni kitu gani hasa tunazungumzia? Naamini hii sasa mazoezi ndo tunamaanisha rehabilitation, si ndio? Ni kitu gani tunazungumzia na inahusikaje kwenye hii field?
Kwanza tu neno mazoezi nadhani ni neno ambalo linatumika sana, lakini sidhani kama watu wana tafsiri sahihi ya neno mazoezi. Lakini mazoezi ni kitu kingine na huduma ya utengamao ni kitu kingine.
Okay.
Unavyoongelea utengamao sasa, kwa upande wa rehabilitation, rehabilitation ina maneno re afu pia na ile habilitation. Kwa hiyo rehabilitation kwa ujumla wake au utengamao, maana yake ni hizi huduma ambazo zinakuwa zinatolewa kwa ajili ya kurejesha utendaji kazi aidha wa kiungo cha mwili fulani, ili pia aidha ikawa ni viungo au ikawa ni hata akili, kwa sababu utengamao ni mpana. Hata mtu ambaye amekuwa addicted na drugs anaweza akafanya rehabilitation. Kwa upande wa ulemavu pia akafanya rehabilitation. Hata mfungwa akienda gerezani, kama ni mfungwa anapotoka lazima awe rehabilitated kurudi katika community. Kwa ni kwa upana huo. Lakini kwa upande wa watu wenye ulemavu tunaongelea uwezo wa kurejesha zile utendakazi wa viungo vyao na miili yao, lakini pia kuna neno pia inaitwa habilitation. Habilitation maana yake tunaangalia kwa sababu unarejesha kitu ambacho kilikuwepo tayari. Kwa kama labda kwa mfano mimi leo naweza kushika mkono, naweza kutembea. Kwa hiyo ikawa nikapata labda nikapata ajali, nika simu yangu ikawa nimepata injury ambayo siwezi kufanya tena kazi kwa ufasaha. Kunirejesha niweze kufanya zile shughuli zangu za kila siku kama kushika peni, kutembea, hapo nafanya rehabilitation. Lakini tutolee mfano mtoto mdogo ambaye amezaliwa hajawahi kutembea, amekuwa hatua zake za makuzi zimechelewesha. Hapo tunafanya rehabilitation. Kwa unaona tayari United Nations, United Convention of Human of Rights of Persons with Disability wamesema kuwa habilitation na rehabilitation.
Na Rehabilitation.
Kwa hiyo ni general kusema kwamba ni hizo huduma ambazo zinajaribu kusaidia kurejesha mtu aweze kujifunza skills tofauti au kufanya tena kazi majukumu ya kila siku.
Ah, Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo inaonyesha kwa huu mwamvuli mpana wa huduma za utengamao kwa Kiswahili ni tunadili mmoja na mtu ambaye labda hajaweza kufanya kitu fulani kabisa, ndo mara yake kwanza tunamwezesha aweze kufanya, ila pia mtu ambaye alipoteza function fulani tunamrudishia. Na hii sasa inamaanisha tunaitanua, haiko limited tu kwenye ulemavu. Inamaanisha mfano kwa mashabiki wa mpira, mchezaji ameumia ankle labda enka, ametoka nje ya uwanja, baada ya muda akishatibiwa inabidi arudi afanye mazoezi ili Okay, safi sana.
Yes. Yeah, hiyo pia ni sehemu ya rehabilitation.
Kwa ni mwamvuli mpana, lakini nadhani sasa kwa upana wake leo tutajitahidi tuiminye tufocus kwenye baadhi ya sehemu haswa tunapokuja kuhusu masuala ya ulemavu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa ulivyoelezea hapo inamaanisha sasa kwa watu wenye ulemavu ndio hizo aina mbili pia zinaingia. Kwa nitatolea mfano kwa uelewa wangu mdogo, mfano mtu aliyepata jeraha la uti wa mgongo akapoteza function fulani, huyu tunamfanyia rehabilitation, si ndio? Ila mtoto aliyezaliwa na cerebral palsy, kupooza ubongo, huyu ni tunamfanyia habilitation.
Yeah, kwa sababu hajawahi kuwa na hiyo function. What are you una restore nini? Hata hajawahi kuwa nacho.
Hajawahi kuwa nayo. Sawa sawa.
Sasa swali langu moja linakuja, hii rehabilitation ni nani anaifanya? Je, kuna mtu fulani au professional fulani ambayo inamwezesha mtu kufanya huduma za utengamao au ni watu gani? Ni watu wengi? Kama watu wengi imekaje? Utaratibu wake ukoje?
Yeah, tunasema rehabilitation ni neno mwamvuli au wanasema umbrella term, kwa sababu ukiangalia kabisa kurejesha uwezo wa mtu kufanya kazi au viungo vyake vya mwili kufanya kazi upya ni watu wengi wanahusika.
Okay.
Hata daktari anahusika. Ukienda kwa sababu mimi na daktari, hata mwanafamilia tu ambaye yuko pale pia anaweza kuwa ni sehemu ya rehabilitation. Kwa hiyo rehabilitation ni timu kubwa, kuanzia yule daktari atamhudumia, daktari wa magonjwa ya ndani, utakutana pia na watu tofauti tofauti, pia kuna hawa wataalamu wa afya ya akili, psychologist, kuna upande pia wa hizi huduma za therapy, hizi huduma za mwendelezo, kwa sababu mara nyingi pia rehabilitation inaweza kuwa ni sio tiba tu ya kumpa mtu mara moja, inaweza ikachukua muda kama una hizi therapies, ambao tuna upande wa physiotherapia na upande pia wa occupational therapy pia ambao watu wanapatiwa hizo, lakini pia tuna upande wa speech pia, speech therapist anaweza kawa pia ni sehemu pia ya rehabilitation.
Yeah. Okay. Okay.
Hata mtu wa nutritionist pia wa nutrition, yes, hata psychiatrist vile vile anaweza kawa ya, na sio hata mtu na akili, hata kwa watoto wengine ambao hata watoto ambao wana ADHD, wana autism pia wakati fulani they definitely benefit from psychiatrist, hata pia na neurologist pia.
Ah, watu wa lishe. Okay. Ah, kwa upande sasa wa mental, akili na nini. Sawa sawa. Yeah. Ah,
Kwa hiyo ni umbrella term ambayo inacover watu wengi for the medical field, lakini pia napenda kuacha tu mtazamo wa kuangalia ndani ya viungo vya hospitali.
Watu wengi sana. Sawa sawa.
Mimi nadhani hata nje ya hospitali sasa hivi tunaona hata mwalimu anaweza kawa sehemu ya rehabilitation, hata social worker anaweza kawa sehemu ya rehabilitation, hata mzazi mwenyewe anaweza kawa sehemu, hata ndugu, hata mfano ni mtoto mdogo ana ndugu yake, kaka yake anacheza naye, anaweza kawa ni sehemu pia ya rehabilitation.
Okay. Sehemu ya. Okay. Sehemu ya BK. Yeah. Ni sehemu. Okay. Sawa sawa. Na ufanyaji kazi wa hivi hawa watu tofauti, maana sasa ni watu wengi umewataja, ni kikawaida huwa inafanyika kwa mchanganyiko kwa pamoja, yani watu wanafanya kazi kwa pamoja kwa wakati mmoja, au ni mmoja anaanza mwingine anafuatia, au kila mmoja anafanya kivyake?
Sasa kwa mara kadhaa mtu yeyote anapo kuna nataka nitamsha inaitwa multidisciplinary team ambayo tunalitumia sana, kwa sababu tumeshajifunza kwamba rehabilitation ni mwamvuli, ni neno mwamvuli ambalo lina vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo mara inawezekana mtu akamwona daktari kwa mara ya kwanza, inawezekana mtu inategemea na huduma gani ipo close katika jamii inayomzunguka huyo mtu. Kwa hiyo mara kadhaa inapaswa hiyo hivyo kwamba mtu akiona na daktari, daktari akichunguza, akifanya tathmini, kwa sababu katika akishafanya tathmini anaweza akamrefer huyu kwa mtu mwingine ambaye anahisi either kwa physiotherapist, occupational therapist, na hata occupational therapist akafanya kazi na physiotherapist bado pia akamrefer mzazi wa huyo mtoto hata pia kwa mwalimu.
Yeah.
Kwa hiyo inapaswa tufanye kazi, ingawa sio kwa mazingira yote inawezekana, aidha kwa wakati mwingine kwa uchache wa wataalamu, sio wataalamu wote wako katika mazingira fulani, huduma pia wakati mwingine wazazi pia wanahitaji watoke sehemu moja kwenda nyingine, inatakiwa hiyo hivyo, lakini sio mara zote.
Kwa mwalimu, okay. Ah. Ah. Okay.
Wachache wamebahatika wamepata hizo huduma, lakini sio wengi wameweza kuhudumiwa na timu ya watu wengi katika huduma ya utengamao.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Na katika hali ya kusadikika, tukifikiria kwamba labda kuna sehemu ambayo hawa watu wote wapo, inamaanisha wanaweza wakakaa kikao pamoja and then wakafanya labda wakatengeneza plani ya pamoja kuhusu huyu mtu mmoja, si ndio?
Yeah, sasa inabidi iwe hivyo, lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba sio nyakati zote inawezekana.
Hapa nasema kusadikika. Hii ni sehemu ya kusadikika ambako wataalamu wote wapo. Yaani mfano inaonyesha wataitana. Mfano tuseme ni shule, hizi shule ambazo zinapokea watoto wenye mahitaji maalum au watoto wenye ulemavu, unakuta labda wana hawa wataalamu wote. Maisha yule mtoto akifika, hawa wataalamu wote kwa pamoja watahusika, si ndio? Watatengeneza plani ya pamoja ambayo inakuwa ina coordinate.
Yeah. Sasa inategemea na mazingira na muktadha wa mtu anahudumiwa na mazingira gani.
Okay.
Inawezekana mtu akawa hospitali, mfano kama sasa hivi hospitali nyingi zinatumia mfumo wa mtandao, mtu akamwona akatuma majibu mtandaoni akamrefer kwa mtu mwingine. Kwa not necessary akawepo hapo hapo.
Aha, okay. Sio mpaka wawepo.
Kwa inashauri kama itawezekana, if it's possible ni sawa, lakini sio nyakati zote inawezekana kwamba watakaa pamoja.
Ah, eh,
Hata kwa mitaala, ukiangalia kwa muktadha wa shule, mfano kwa watoto ambao wana wenye ulemavu, kuna kitu tunashauri inaitwa IEP. Ukifuatilia hiyo miongozo ya Individualized Education Program, mara nyingi huwa inapaswa mwalimu anapotengeneza ule mpango kazi binafsi wa mtoto kujifunzia, anapaswa hata awe na, kwa sababu ile IEP yake pia inabidi involve huduma zingine ambazo tunapata sasa utengamao nje ya mazingira ya shule. Akiweza kumpata basi inawezekana kama akaandika report. Kwa hiyo inapaswa kama ingekuwa hivyo ingekuwa lakini bado hatujafika.
Kama ikiwezekana. Sawa sawa. Kwa sababu pia okay, ya upatikanaji wa wataalamu ulivyo kwenye nchi yetu, mazingira.
Wataalam na pia mazingira, affordability is a challenge, lakini pia nadhani pia chain ya communication ya mara kadhaa mimi nimefanya kazi sehemu tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Nishabahatika kufanya kazi kwenye kituo kimoja ambacho kinatoa huduma za utengamao watoto wenye ulemavu. Nakumbuka mzazi anafika tu pale kwanza, na kisha ingia tu kwenye chumba chako anaanza kutoa machozi, atalia atalia sana, mza nini mamangu. Kwa hiyo inaonekana amekuja huko na tayari ana wrong perception, na kuna kitu kipo ndani mwake ambacho hakielewi, anakuja analia, kupewa mawasiliano sahihi ya nini changamoto ya mtoto wake, wapi anapata msaada. Kwa hiyo inapaswa kuwa hivyo, hata kama tuko mbali, lakini mfumo hata wa taarifa sahihi ungeweza kuepusha mambo mengi, lakini pia kutengeneza ule umoja ambao hata kama mtu anaenda sehemu mbali anaweza kupata huduma kwa wakati sahihi.
Kuepusha ya Perfect, perfect. Sawa sawa, shukran. Hiyo ni jambo zuri sana. Lakini jambo lingine ningependa tuligusie kidogo, nadhani tutaigusia pia mbeleni tukiwa tunagusia hii fani yako kabisa. Tunapokuja kwenye swala la rehabilitation na habilitation ambazo kwa Kiswahili tunaziweka zote chini ya huduma ya utengamao. Tulisema tunarejesha uwezo wa kiungo fulani au sehemu fulani ya mwili kufanya kazi ambayo labda ilikuwa sasa haiwezi kufanya tena. Je, tunapokuja kwenye malengo na faida, ni kwamba tunategemea ile function au ile uwezo tunaotafuta utarudi wote, au lengo linakuwa ni lipi haswa tunaposema wewe unahitaji huduma za utengamao ukafanye? Ni kwamba let's say tunasema tunamfanyisha mazoezi ya kusimama au mazoezi ya kutembea, ni kwamba tunategemea atasimama, atatembea, au kunakuwa pia na malengo sambamba ambayo yanaendana na lile lengo kubwa?
Sasa huduma ya utengamao kama unataka kusema ina mambo mengi. Kwa hiyo inategemea unataka kurejesha nini. Ikiwezekana kurejesha kabisa ni vyema, lakini sio nyakati zote mwili unaweza ukarudia kama ulivyokuwa awali. Lakini kitu ambacho tunakitafuta kama wataalamu ambao tunahusika na huduma za utengamao ni kwamba at least ile function irudi. Inawezekana mkono usiwe urudi ule ule kwa na speed ile ile, lakini inawezekana wengine akarudi akawa vizuri. Umetolea mfano wa wachezaji mpira, tunaona wachezaji mpira wengine na baadhi ya injuries wanapata, they come back to football, wana play kabisa mchezo vizuri, wanacheza mpira kabisa na kuwa very effective, lakini kuna wengine ambao tunaona waliumia hawakurudi na kwenye career zao.
Hawakurudi kwa sababu ya ile kiungo hakijarudia kwa ukamilifu.
Yeah, waliweza labda kutembea tena, lakini hawakuweza kuperform ile function yao katika the higher level ambayo, yes. Sitaka kwenda ndani, nadhani kuna mchezaji hata juzi nadhani wa West Ham anaitwa Antonio, nakumbuka amepata ajali ya gari. Nadhani hata ukiongelea hata amekuwa terminated mkataba wake. Sina historia ndani sana, lakini nahisi kwa level aliyofika, hata nadhani injury yake pia nadhani ameona kama baada ya kumuassess ameona kwamba inawezekana asirudi katika ile hali ya performance. Kwa ina depend pia, ina depend pia. Pia hata walau mtu aweze kwa kiasi asilimia kadhaa tuweze kurestore hiyo function.
Okay, sawa sawa, shukran sana. Na tukija kwenye swala la kwa watu wenye ulemavu, je, ni aina zote za ulemavu huwa zinahitaji huduma za utengamao au kuna aina za ulemavu huwa hazihitaji huduma za utengamao?
I think the goal au lengo la rehabilitation, mtu yoyote, kwa sababu kinachomuongoza mtu kupa mwongozo kama anahitaji huduma za utengamao hapana, ni waga ni tathmini. Tathmini kwamba wewe una changamoto ipi. Tumetathmini kwamba labda umepata ajali au umeumia mahali, umepoteza uwezo wako wa kiungo kufanya kazi. Tunaangalia huyu mtu tunatamani either awe rehabilitated ajifunze kitu gani, viungo vyake kufanya kazi fulani, au tunaangalia huyu mtu alikuwa anafanya tumrejeshe. Kwa hiyo inategemea na malengo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye let's say umepoteza uwezo wako wa kuzungumza, unataka kuongea tena, anaweza kana labda una mtaalamu wa tofauti, kwa malengo yako yanaweza kuwa ni hayo. Kwa hiyo it guides you, inategemea na malengo.
Oh, sasa nadhani umesema kuna swala la tathmini ambalo nadhani jambo muhimu sana kwamba mtu kabla hajafikia maamuzi anahitaji hizo huduma au la, ni swala la tathmini. Ila Kabla hatujafikia hatua ya tathmini, sababu kuna uwezekano kuna mtu anatutazama, yupo labda mbali na hizi huduma au anafahamu ndugu yake ana changamoto fulani huko alipo, kabla hajawaza anajua mtoto wangu alizaliwa labda hana miguu au nina ndugu yangu fulani alipoteza kuona, zile issue inakuja ni anajuaje kwamba kuna, au unavyoshauri wewe ni kwa ulemavu aina yoyote, kabla hujafanya maamuzi ni bora kwanza ukafanyiwe tathmini.
Yeah, unajua kuna changamoto, mfano changamoto nyingi za watu ambao wamepata wakiwa wamezaliwa na changamoto za ulemavu ambao wapata wakiwa katika umri wa mtoto. Mara nyingi hata mimi huwa napenda kuwafundisha wazazi na hata wataalamu wengine kwamba kuangalia zile hatua za makuzi ya mtoto. Kwa hiyo wakati fulani kuna maarifa ambayo wazazi wanayafahamu, kama labda hata wazazi ambao kwa kweli hawajaweza kuingia darasani hata kusoma, wanajua labda mtoto wewe kipindi unakuwa unajua mtoto anatembea akifika labda miezi 9, mwaka mmoja, unajua kabisa. Sasa unajua mbona mtoto fulani mpaka sasa hivi hajafanya hivi.
Hajafikia hizo hatua.
Kwa hiyo tayari kuna vitu ambavyo jamii yenyewe inaanza kuona mbona huyu mtu hata unapoona dalili kama hizo, maana hata kwa mwanaume ni mtoto mdogo tayari unafikiria kwamba hebu umfikishe kwanza hospitali uangalie labda yamkini kuna na hiyo changamoto.
Unavyoona. Tumfikishe kwamba sawa sawa. Yeah.
Inawezekana ikawa ni kwa mtoto au kwa mtoto amepata ajali leo, amepata ajali, amepata injury yoyote ile, anasema amekaa hospitali amepata stroke, vitu kama stroke pia amepata. Kunawezekana pia ikawa ni sehemu kwamba katika kupata tiba kwake tiba, kwa sababu rehabilitation hizi huduma zote tunazoziongelea za utengamao pia nipo katika sehemu ya tiba, ni aina ya tiba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni ku either kijana hata wazee pia wanahitaji, yes, yeah.
Wanakuwa wanahitaji. Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo it's, yeah.
Okay. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni hiyo, lakini pia umegusia swali zuri sana la dalili mbalimbali hasa kwa watoto zinazotuwezesha. Nadhani ni topic pana pia itahitaji siku yake ya kuizungumzia, lakini kwamba ni je, tunategemea mtoto awe amefikia hatua gani akifika umri fulani, ni moja ya hatua nzuri sana kwenye utambuzi wa mapema. Maana huwa nasikia kwamba utambuzi wa mapema ni sehemu muhimu sana ya kuhakikisha kwamba hizi huduma zinafanya kazi kwa ufanisi.
Na ukiangalia na kuna vitu unajua, na utambuzi wa mapema huanzi tu mtoto akizaliwa. Hata mama anapokuwa mjamzito kuna vipimo, hata ultrasound kuonyesha mtoto amekaaje, na kuna vipimo vinaenda mbali kabisa mpaka kujua. Mfano inawezekana usiwe mfano mzuri sana. Mfano kuna watoto hawa wana wenzetu kule Ulaya wana Down syndrome. Kuna baadhi ya mataifa unaona kabisa anafanyia vipimo, unaambiwa kabisa mtoto anayetoka atakuwa na ulemavu, tena atakuwa na Down syndrome.
Down syndrome, yes. Down syndrome, yeah.
Tena kule kwa wanapewa mpaka option. Wanapewa mpaka option, you can abort the baby if you don't want. Wengine wanakuwa wana abort, wengine sasa Sasa unaona kule kwa wenzetu wanafanya hivyo.
Japo kwa jamii yetu na imani yetu si sawa, kwa sababu wale watoto na baraka zao. Ila ukitambua mapema inasaidia.
Kwa hiyo Yeah, kwa sisi kwetu hatufanyi hivyo, lakini hii inaonyesha nini? Kwamba mtoto unaweza kumtoa mapema hata bado mapindi, na wengine wanaenda far even before, wengine hata before huja conceive, baba na mama wakifanya test nasema nyie mnaweza mkapata.
Unaweza kupa.
Kwa hiyo there's a huu utambuzi yeah, utambuzi yeah.
Kwa zile ambazo ni za kurithi zile.
Lakini kwa watu watoto yes.
Okay. Ah, okay, sawa sawa. Hivi ulemavu unarithiwa? Ulemavu unarithiwa?
Yeah, yes.
Zipo ni baadhi ya aina.
Yeah, iko baadhi ya aina kwa sababu kuna sababu mama na baba mtoto anacholisi analisi kwamba anaita vinasaba vile. Ambao unapoongelea vinasaba maana unaongelea taarifa ya huyu mtu atakuwa na maumbile kiasi gani, kama wewe utakuwa mweusi, utakuwa mnene kwa mtu gani. Kwa hiyo vinatoka katika chromosome za baba na mama. Kwa yes, kama kuna deficiency kwa baba, kuna baadhi
Ile ni asilimia ndogo. Ukija kuangalia kwenye mwamvuli mpana wa aina tofauti za ulemavu, ni asilimia ndogo sana ndizo za kurithi, si ndio?
Sasa siwezi kusema kwa sababu naogopa sana kusema kwa sababu sisi Wanasayansi huwa tuna without evidence no right to speak.
Itakuwa so statistically.
Kwa hiyo naogopa sana kusema hiyo kwa sababu sijasoma papers yoyote, kwa sababu inaweza ikavary labda kwa sababu hata kusema hii inakuwa ni kubwa sana katika muktadha upi.
Ila Kwa hiyo kwa sababu tunasema ni baadhi ni za kurithi, baadhi si za kurithi, ni sababu za nje. Okay, safi. Sasa kwa sasa hivi natamani tuingie kidogo kwenye fani ulioiendea shule na ambayo umekuwa ukifanyia kazi kwa muda mrefu sasa. Physiotherapy kwa lugha ya meli na Fiziotherapia kwa Kiswahili, si ndio? Nataka tuingie kidogo kwa sababu tumesema kwamba timu ya huduma ya utengamao ni timu pana sana, ina taaluma mbalimbali ndani yake na ni watu mbalimbali wanahusika ili kumsupport huyu mtu mmoja aweze kufikia lengo lililowekwa. Sasa tukija kwenye fiziotherapia, inaingia vipi kwenye upande wa huduma za utengamao, kwamba Tukiongelea fiziotherapia tunazungumzia kitu gani?
Ya, kwa upande wa fiziotherapia, kwa tuseme tu kwa tafsiri nyepesi, ni pia ni aina ya tiba, lakini utofauti na tiba nyingine ni kwamba hii ni tiba ambayo inaweza isitumie dawa, vidonge au upasuaji, lakini tiba ambayo inaweza kutibu changamoto mbalimbali za mwili, na tunatumia njia nyingi kama kutumia mikono, tunatumia pia mazoezi, exercise therapy, tunatumia pia nyenzo tofauti tofauti, hata maji, hydrotherapy, tunatumia mpaka umeme, electrotherapy, na kuna changamoto mbalimbali ambazo tunaweza zikawa sehemu ya physiotherapy. Tunatumia vitu vingine vingi vingi na tofauti na watu wanavyofanya physiotherapia Tanzania na nchini zikawa tofauti, lakini tunafanya hizo huduma ambazo mara nyingi zinakuwa tunasema non invasive, hazi involve upasuaji, lakini pia zinaweza kutibu na kurestore function either katika changamoto za misuli, katika mishipa ya fahamu na mijongeo nje kwa ujumla ya mwili wa mwanadamu.
Okay. Na najua kwa Kiingereza kuna muda mwingine au baadhi ya sehemu badala ya kuita physiotherapy huwa wanaitaga physical therapy. Nataka nifahamu hii physical therapy ni kwa sababu nyie mnadili zaidi na ile physical functionality ya kiungo cha mwili au yani ufanyaji kazi wa physical zaidi.
Yeah, I think that, yeah, I think that physical pia imewekwa kwa sababu ya hiyo, ingawa inawezekana ikawa hivyo, lakini baadaye tukiongelea physiotherapy, japo physiotherapy watu wanahisi labda ukisema physical basi wanamaanisha labda itakuwa ni probably ni muscles, wataangalia muscles, watafikiria labda mishipa ya fahamu labda au bone, lakini it's much more kwa sababu tunaona huduma ya physiotherapy ipo hadi kwenye njia ya hewa, tunafanya physiotherapy kwenye njia ya hewa mpaka kwenye mifumo ya kama kwenye maradhi ya moyo wanafanyiwa physiotherapy.
Okay. Ako hadi mifumo ya ndani. Sawa sawa.
Physiotherapy iko ndani na iko nayo, tunafanya mpaka kwenye masuala ya pelvic floor na mambo ni mengi ambayo tunayofanya. Kwa hiyo it's much more, lakini naelewa physical kwa sababu kwa kwamba na ile physical attribute ya mwili, na maana therapist, sababu wameweza kutofautisha pia therapist tofauti tofauti, yeah, but in physical aspects of it.
Safi safi. Sasa tukirudi tena kwenye ulemavu, je, ni watu gani especially ni aina gani za ulemavu huwa zina uwezo wa kunufaika na huduma za fiziotherapia?
I think sasa kujenga hoja kabla ya kujibu swali lako, ni vyema kujua kwamba ni kitu gani ni hii tiba ya fiziotherapia inawezaje kumsaidia mtu. Nadhani tukijenga msingi kuanzia hapo ni rahisi kusema ni nani ambaye, kwa sababu huduma ya fiziotherapia ukiangalia tu in general sio kwa ajili ya watu wenye ulemavu, ni ya watu wote, kwa sababu fiziotherapia, kwa ndani ya fiziotherapia inaweza kutoa tiba ya kupunguza au kuondoa maumivu kabisa. Lakini kwenye fiziotherapia kama nilivyokuambia, pia inaweza ikasaidia hata mfumo wa hewa, improve mfumo wa hewa wa mtu. Kwenye fiziotherapia pia tunaangalia uvimbe kwenye joint pia inaweza kasaidia kupunguza au kutoa kabisa. Lakini pia naona fiziotherapia pia inaenda mbali hata kwenye mijengeo ya mwili. Kwa sababu mijengeo ya mwili inaweza kuwa ni mikono, hata hatua za makuzi inaweza kama ni sehemu ya mjengeo wa mwili. Lakini pia fiziotherapia pia inafanya kazi ya kuzuia majeraha. That is very important kwa sababu huwa na watu wengi sana hawajui. Sana nikikuuliza wewe unajua kwa nini wachezaji wana warm up kabla wanacheza mpira? Mtu anaweza kuuliza hivi huyu mtu anaweza kucheza dakika 90 anavyokimbia pia hawapotezi nguvu, sababu wanamaliza nguvu, sasa watachoka zaidi kwenye mechi.
Kuviandaa viungo, sio?
Watu hawaoni kwa nini wanafanya zile warm up? Kwa nini mchezaji anakimbia? Kwa nini asitunze nguvu zake akimbie dakika 90 uwanjani?
Baadaye.
Ya kwa hata hiyo warm up, zile cool downs, anafanya stretching, ana warm up. Hiyo pia ni kuandaa ili kunini prevent injury.
Kuprevent. Sawa sawa.
Hata ukija kwenye tunaongelea masuala ya ergonomics, masuala ya ergonomics, hata ukaaji wako, posture, watu hawajui siti kwa nini zimekaa kama zilivyo. Naweza nikwambia hata kuinama, unavyoinama kubeba kitu kizito lazima.
Staili ya kuinama
Kwa hiyo hivi ni vitu vyote ambavyo pia hata physio pia inaweza ikahusika.
vikahusika.
Kwa hiyo manake ukija kwenye watu wenye ulemavu, lakini hata pia kufanya hizi kuimarisha misuli, pia mfumo pia wa neva, mfumo wa fahamu pia wa mwili. Kwa hiyo ukishafahamu hiyo physiotherapy, hata kuja kwa watu wenye ulemavu, bado malengo yetu yanakuwa ni yale yale.
Okay, sawa sawa.
Kama ni mtoto amekuja hana uwezo wa labda kutembea, ongea sehemu moja kwenda sehemu nyingine, physiotherapist yake anaweza kumsaidia huyo mtoto aweze kupata kujengea. Ukiongelea labda mtu amekuja let's say ana stroke au hata mtoto huyo huyo tu ambaye amezaliwa na aina ya cerebral palsy ambayo hawezi kutumia upande wake mmoja wa mwili, Kuna Yeah.
Cerebral palsy ni kupooza ubongo, eh? Kwa Kiswahili, okay.
Anyway, it's
Ah, hakuna term sahihi.
Hamna, kwa sababu cerebral palsy sio kupooza kwa ubongo, in fact.
Ni jeraha la ubongo.
Ni jeraha kwenye ubongo.
Ni jeraha kwenye ubongo.
Unasema kupooza kwa ubongo ni kitu kingine.
Kitu kingine. No, ni jeraha kwenye sehemu ya ubongo.
Kwa sababu ukisema kupooza kwa ubongo ni definition nyingine.
Yeah.
Lakini unajua ni maneno wanatumia watu, lakini ukishakuwa na maarifa inakuwa kidogo kuyaaccept, kwa ni maneno ambayo wanayatumia watu. Kwa hiyo hiyo pia maana mtoto ana maneno anaweza aka benefit from physical therapy. Tunaangalia. Kwa hiyo issue yote ambayo ina involve majengeo, na mara nyingi changamoto nyingi mfano za watoto wenye ulemavu wanazaliwa nazo nyingi huwa zinawachelewesha kwenye hatua za makuzi.
Ah, sawa sawa.
Yeah, especially kwenye when it comes to milestones zile tunaziita gross motor function. Kwa kuna gross motor function ambazo zina involve misuli mikubwa kama hiyo kusimama, kutembea, kutambaa, lakini zile fine motor skills kama kushika, kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu ambavyo unaweza ukavifanya. Lakini hata kwa mtu yote ambaye hata kwa mtu ambaye kuna issue pia element ya pain. Kuna mtu anaweza hata akaenda akawa amputated, kuna issue ya pain, kuna issue ya kuimarisha misuli yake ya mikono ya juu ili aweze kufanya kazi. Kwa hiyo pia ni anaweza aka benefit from physiotherapy.
Aka benefit.
Kwa pia hata wenye vichwa vikubwa pia wanaweza ka benefit from physiotherapy. Kwa hiyo haijalishi
Okay. Ni aina nyingi sana za. Ila kwa sasa hapa inaonyesha okay, nadhani tunarudi kwenye ile point ambayo ulisema mwanzoni kwamba tathmini ndio kitu cha muhimu sana, assessment. Ambayo nadhani sasa hapo kwenye assessment wataalamu tofauti wanahusika. Kwa maana anaweza kaenda kwa daktari, daktari akasema nadhani unaweza kuwa umuone mtaalamu fulani, na wewe pia ukiona ukihisi labda anamhitaji mtaalamu mwingine pia utampeleka huko. Kwa nadhani tathmini ndio kitu ya muhimu na nadhani ni ujumbe mzuri sana pia kwa wazazi, kwa familia. Unajua mara nyingi tunapoona kwamba mtu anahitaji hizi huduma za utengamao, muda mwingine tunaenda moja kwa moja kwenye kutafuta mtaalamu kabla ya kutafuta kwanza tathmini, kwamba okay, ndio tutatafuta mtaalamu atufanyie tathmini, atuambie tulichoona ni hiki, kinachohitajika ni hiki, malengo ni haya, ambao kama ulivyosema mwanzo inasaidia pia kwenye mawasiliano, kujenga matarajio na kadhalika. Safi sana. Umesema moja ya kitu fiziotherapia inafanya ni kupunguza au kuondoa maumivu. Mimi na swali, je, mtu akiwa kwenye session ya fiziotherapia kuna maumivu? Maana kuna muda mwingine especially hii nimeona hasa kwa watoto, kuna muda mwingine unakuta kipindi cha mazoezi cha huduma zile za utengamao kwa watoto kina vilio vingi sana kiasi kwamba wana mama wanakuwaga wagumu kuvihudhuria. Je, ni kitu cha kawaida kwamba ile session kuwa painful, kuwa na maumivu?
Sasa cha kwanza labda tu tuweke sawa, kulia kwa mtoto haimaanishi ana maumivu. Hicho ni kitu cha kupasa. Mtoto anaweza akalia hata na njaa. Mtoto anaweza akalia labda anafanya kitu ambacho hajazoea kukifanya. Mtoto anaweza akalia hata kwa sababu mtu anayemhudumia labda anamwona anatisha au mazingira ni mageni.
Mageni.
Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba mtoto akilia anapata maumivu.
Sawa sawa. Hilo la kwanza muhimu sana.
Lakini kwa inapaswa mtu anapokuwa kwenye huduma ya fiziotherapia inapaswa iwe isiyo session ya maumivu, inapaswa iwe hivyo. Lakini kutokana na aina ya jeraha au makuzi, unajua mwili una tabia kuwa defensive. Yaani mfano nikipata ajali leo ya moto au nikapata ajali ya kitu fulani, mwili unaweza mijengeo ambao unakuwa defense. So wakati fulani unapo introduce kitu labda kunyoosha kitu mkono au nini, mwili kwa sababu mwili unakuwa defense, inaweza kaleta aina fulani ya pain. Lakini pia ni jukumu pia la mwana fiziotherapia kama kutakuwa kuna pain, kuassess hiyo pain inasababishwa na nini, lakini akishagundua kama anaweza pia anaweza pia awe na uwezo wa kuimanage hiyo pain. Aweze kuimanage hiyo pain akiwa
Sawa sawa. Hawezi kuimudu isiwe isizidi. Sawa sawa.
Na pia kufikiria kuintroduce kama unavyosema kwa watoto. Unajua kwa watoto bwana, sometimes ni kitu ambacho hawajazoea. Kwa wakati mwingine introduce play na mtoto, fanya michezo, Make it more fun and entertaining for the child.
Michezo. Sawa sawa.
Yeah.
Okay.
Kusaidia.
Safi safi. Sasa na nitakurudisha nyuma kidogo afu tutarudi mbele. Nitamani kujua session ya kwanza na physiotherapist, fiziotherapia ikoje? Ila nadhani kama nirekebishe kama nitakuwa nimekosea, naamini ni ile ulivyosema kwamba session ya kwanza ni tathmini, si ndio? Kwamba mtu akifika kitu cha kwanza ndio leo nimefika, daktari kanielekeza muone Revocatus pale fiziotherapia, ni kitu gani kinatokea?
Mtu yeyote ambaye mtu bila tathmini hawezi kutoa tiba sahihi.
Kwa session ya kwanza huwa unaitumia zaidi kwenye
Hapana, mtu yeyote ambaye hana uwezo wa kufanya tathmini hawezi kuwa ana mtu anatoa tiba vizuri. Kwa hiyo lazima uwe na ujengee uwezo wa kufanya tathmini, ujue, kwa sababu mlengo wa tathmini kwanza utakuelewesha kwamba Changamoto iliyopo ni ipi, lakini pia nakupa mtiririko wa mpango wako wa tiba uanzie wapi ufike hapa.
Ni upi?
Kwa hiyo tathmini ni jambo la kwanza, lakini unapodili pia na watu wenye ulemavu pia mi naonaga pia ni vyema pia kuhakikisha pia baada ya tathmini ukisha pia kumwelewesha, kumpa mzazi taarifa sahihi. Mi naona hiyo ni element kubwa sana, hata kabla hujaanza kumshika mtoto wake, kumpa taarifa sahihi, lakini pia tu kumsikiliza expectations zake, kumanage matarajio yake.
Matarajio yake.
Naonaga hiyo ni sehemu crucial sana kabla hujaanza kumshika mtoto.
Au hata mtu mzima pia kwamba amekuja familia.
Kwa sababu tukumbuke, mfano kwa na mtoto mtu yoyote lazima pia uweze, cha kwanza yeye mwenyewe kama ni mtu mzima mwenye ufahamu, lazima pia ajue wapi unaenda na huu mlango wa tiba. Kama ni mtoto pia mzazi lazima afahamu mnakwenda wapi. Kama nilivyokuambia kuna rehabilitation ambayo unaweza ukarudisha, rejesha utendakazi wa mwili au viungo, unaweza kurudi asilimia zote ukasema mia kadhaa. Au hata watoto wanafanya rehabilitation wanajifunza, inawezekana pia asijifunze au asifikie kabisa mlango wa kutembea kufanya vitu kama hivyo.
Wa kutembea.
Kuna vitu ambavyo pia lazima uaddress, na unapoanza kutoa tiba yako inakuwa pia, kwa sababu lazima pia uwashirikishe ndugu, kwa sababu huduma za tiba zinashirikisha ndugu na hata wanafamilia na ili kutimiza malengo ya hiyo huduma ya utengamao.
Sawa sawa. Kwa sasa okay, inaonyesha tukifanya tathmini na wakati unatoa sasa taarifa sahihi, nadhani swali moja hapo ambalo linakuja ni kwamba ni moja, na hii ni tofauti. Je, session moja, kipindi kimoja cha fiziotherapia huwa kinachukua muda gani? Hilo swali la kwanza. Hebu nijibu kwanza hilo. Standard ni nusu saa, ni saa?
Sasa again mimi nitarudia tena, inategemea na tathmini. Kwa mfano, kabla niseme kwa mfano. Kwa mfano let's say sasa therapy kama therapy na kama nilivyokuambia physiotherapy tunatumia nyenzo nyingi sana kutoa huduma ya physiotherapy. Tutatumia nyenzo moja ambayo watu wanaifahamu. Haimaanishi kwamba sisi ni wana mazoezi, watu mazoezi, lakini unapofanya labda mazoezi kuna principle tunaita kwenye taaluma inaitwa FIT. FIT ambayo inaonyesha frequency, interval, intensity na time bound. Kuna maanisha kwamba kwa mfano kwa huduma mazoezi lazima ujue huyu mtu unatamani ufanye, kwa sababu unapotoa prescription au kutoa tiba kwa mtu lazima ujue kwa kana na changamoto uliyoiona, labda kwenye frequency mtu anahitaji afanye hili zoezi unalompa kwa muda gani.
Sawa sawa.
Lakini pia kufahamu kwa huyu mtu intensity yake, kwa sababu unapotoa mazoezi kwa let's say kijana, mzee, au kwa mtu ambaye yuko mwisho wa malengo yake na mtu anaanza malengo yake, it's very different.
Ni tofauti. Sawa sawa. Kwa nadhani hapa theme ambayo inatawala ni kwamba kuna kitu kwa Kiingereza kinaitwa customization, kwamba inategemea na mtu husika na hali yake na hatua alizofikia.
Na tunazofikia na kwa hiyo hii pia ni matokeo yote unapata kwenye tathmini, kwa sababu ndani ya tathmini kuna mpango wa muda mfupi na muda mrefu, na pia ile mipango pia ndio inakupa mwelekeo wa kutoa tiba aina gani ili ufikishe malengo ambayo unatamani kufika katika muda ambao time bond ambao umejiwekea.
Na yote inakupa. Okay. Na hii inajibu swali langu lingine kwamba swali lilikuwa nataka niulize pia ni kwamba je, ni kwa muda gani? Sababu labda tunaona tutoe kwa mfano wa ulemavu wa mtoto mwenye cerebral palsy. Unakuta labda mzazi anampeleka mtoto mazoezi mapema, wanaanza nao mapema wengine mwezi wa kwanza, wa pili, mwaka, baada ya miaka 2 au mwaka anasema sasa hii nasema kitu ambacho nimesikia kwa baadhi ya wadau. Mzazi anasema labda mimi nimeacha kwenda kwa sababu sioni matokeo. Hilo ni kitu cha kwanza kinaweza kutokea. Na sasa baadhi ya wadau wanasema of course unakuta labda ni ngumu mzazi kuona matokeo kwa sababu sasa tunarudi kwenye ile fit uliyoisema. Kwa sababu kulingana na malengo ya mtoto labda angehitaji kufanya mazoezi mara mbili, mara tatu kwa wiki, mara tano kwa wiki, lakini mtoto anafanya mara moja kwa wiki. So tukirudi tukiunganisha na ile concept ya customization kwenye ile fit, frequency, intensity na time, lakini pia tukiangalia kikawaida mtu huhitaji hizi huduma kwa muda gani, na tunaweza tukaweka kwa makundi, naelewa inatofautiana, na tunaweza kuweka kwa makundi, labda kwa aina fulani za ulemavu huwa inahitaji labda mpaka mwaka, mpaka miaka 2, au kuna aina za ulemavu ambazo mtu anafanya mazoezi maisha yake yote.
Sasa kuna swala mtego, maana yake tunaweza kuja kama mtego kwa sababu unaweza ukafanya mazoezi kwa usahihi wowote lakini bado usipate matokeo, kwa sababu kupata matokeo kunaangalia vitu vingi sana, hata kujua huyu mtu ameathirika kiasi gani. Kwa mfano umeongelea cerebral palsy, nategemea pia mtu amepata jeraha Kiasi gani kwenye ubongo wake na eneo gani la ubongo. Kwa hiyo mwisho wa siku huweza kupata matokeo ya aina fulani, pia inaweza ikadepend pia na factors nyingi, ukiachilia zile ambazo ni za mazoezi na therapy kama therapy. Kwa hiyo la kwanza ni kuweka clear, kwa sababu kuna mzazi anaweza akasikia hapa akasema mimi nampeleka mzazi wangu kila siku kwenye mtoto wangu, lakini hajapata matokeo.
Mtoto wangu kila siku ya
Kwa hiyo ni vyema kuweka hiyo kitu sawa kwamba kuna vitu vingine nje ya utaratibu hizi za therapy ambazo bado mtoto anaweza asipate.
Asipate matokeo kwamba na sometimes wanalinganisha.
Na sasa na ndio maana nikasema, lakini pia tunaangalia sasa kujua pia matokeo ya aina gani. Maana nikaanza masuala ya tathmini, kufanya manage matarajio ya mzazi na huyu mlengo yote ambaye unamhudumia, kwa sababu unapofanya tathmini na malengo, hiyo inakupa pia guiding, mnaweza kufika wapi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sitaki kuingia kwenye mtego wa kusema nusu saa, dakika nini nini nini, kwa sababu mwisho wa siku mzazi anaweza akasikia, anaweza akapata.
Wapi? Nusu saa na mara ngapi kwa wiki inategemea.
Kwa hiyo mara nyingi sana outcome ya mazoezi inategemea pia na kipindi hichi unafanya mazoezi ya aina gani. Mimi mfano nikutolee mfano. Mfano natoa tu mfano wa kawaida. Wakati tunahudumia wazazi, mfano natoa tu mfano mtoto mmoja amesha kumhudumia. Kuna mtoto mmoja, mzazi amekuja kwangu, nakumbuka ni mtoto ambaye alikuwa na Down syndrome, alikuwa na mwaka mmoja na nusu basi miaka 2. Anasema bwana, mimi nahitaji mtoto wangu anataka therapy. Mimi nikafanya tathmini yangu haraka haraka pale, nikaja nika grade uwezo wake wa kukaa, nikasema huyu mtoto nataka nimfanyie intensive therapy for 2 weeks, naona kabisa ata sit independent.
Nataka
Kwa hiyo that was the goal. Haja of course hajasimama, sikuwa nafanya mazoezi ya kusimama, nafanya mazoezi ya kusimama, lakini my focus at that moment ilikuwa nini?
kwamba aweze kukaa mwenyewe bila kutegemea.
Niliona kwa sababu niangalia prognosis ya wale wenye prognosis yake, nikaangalia huyu anaweza kukaa na changamoto aliyokuwa nayo, nikaangalia katika level grade yake amefika. 2 weeks nimefanya na huyo mtoto akaweza kukaa mwenyewe.
Na uliwasiliana na mzazi kuhusu lengo hili.
Yeah.
Okay.
So it depends. Kwa maana nikasema kuna watu vingi sana ambavyo sio vya ujumla, lakini na tathmini na
Yeah. Ndio. Yeah. Nadhani tathmini kama ulivyosema ni tathmini ni kitu kizuri sana, lakini nadhani swala lingine la muhimu sana, of course ni swala muhimu sana kwenye maisha yetu kwenye field zote, lakini inapokuja kwenye swala la utengamao ni muhimu zaidi swala la mawasiliano. Umemjengea vipi matarajio mzazi? Unajua inakuwa rahisi ukimwambia mtu bwana, ninakimbia kutoka hapa mpaka pale, tunatarajia itachukua kilomita 10, itachukua muda huu, utaishiwa pumzi njiani. Nadhani sometimes labda mzazi anaenda kwenye au familia inapeleka mtu wao kwenye huduma za utengamao, wakijua pale wakienda chap chap chap, alafu unakuta pia mtaalamu labda hajafanya mawasiliano sahihi. Kwa nadhani kama tunaweza tukasisitizia kwamba mawasiliano ni muhimu. Kwa kitu ambacho labda mzazi anaweza akatarajia ni mawasiliano, si ndio? Kwamba atarajie tathmini, atarajie kuambiwa kinachotarajiwa na kinachopangwa ni kipi. Hivi ni sahihi kusema kwamba ni matarajio ambayo mzazi anaweza akawa nayo?
Yeah. Kwa hiyo kama ulivyosema communicate mapema, lakini pia kumjulisha mzazi ukweli kwamba rehabilitation itself it's a journey, kwamba huduma utengamao ni safari, huduma ni safari ambayo yeah.
Yeah. Sawa. Sawa sawa.
Sababu pia kuna mifano ambayo kuna watoto ambao wamefanya vizuri baadaye akapata changamoto akarudi pia.
Okay. Akarudi nyuma,
Kwa hiyo kuna na watu ambao pia kuna aina fulani za ulemavu utaona mtu anafika mpaka anatembea, anaongea, anaruzi kila kitu.
anarudi.
Kwa hiyo ni safari. Kwa hiyo communicate hizo, na sometimes wazazi ukicommunicate vizuri nafundisha hata mzazi kucelebrate victory ndogo ndogo, kwa sababu hata mzazi anasubiria kutembea, kwa hiyo unakuta hata mtoto kile angeweza kushika vitu ana disvalue, anaona ah, bado unasubiria, lakini ungecommunicate mapema ukamuonesha kwamba kushika.
Ni safari ndefu. Sawa sawa. Vitu vidogo vidogo. Yeah. Alikuwa hawezi kushika, akashika asichukulie. Yes.
Kwa hiyo kwamba ni safari ambayo utakuwa inawezekana usiwe na ushindi, lakini kuna ushindi ndogo ndogo kila siku.
Lengo letu ni kushika. Yeah. Yeah, sawa sawa.
Yeah.
Ni muhimu sana kucelebrate zile ushindi mdogo mdogo kwa sababu kiuhalisia ni kweli, na hata watoto kikawaida wakizaliwa, akisema neno la kwanza tunasherehekea, akigeuka, sababu inatufundisha kwamba kuna vitu vidogo vidogo vya kusherehekea ambavyo kila siku kwenye huduma za utengamao mtoto anaweza akavipata au mtu anaweza akavifanya.
Yeah. Na labda tu kwa another point kusisitiza ni kwamba tunachokitafuta hapa ni quality of life, ubora wa mtu kuishi, na ndio huduma wa utengamao. Mwisho wa siku tuko hapa kwa
Au kwa tukirudi nyuma, lengo la huduma za utengamao ni ubora wa maisha.
yes, yeah, kwa maisha kwamba huyu mtu aweze kujitegemea, cha kwanza awe independent, lakini kwa sababu kwenye independence pia kuna quality of life, awe na maisha ambayo ni mazuri na yatampa furaha. Na ndio maana labda niseme tu jambo moja. Unajua wanadamu tunapenda kufix things, eh? Tunapenda kurekebisha vitu, yani ndio tulivyo.
Ukiona labda mtu labda umeshazoea skill imekaa mwili, unataka tu ufix. Kwa wakati mwingine tunataka watu tuwafix, hata watu wenye ulemavu tuwafix.
Warudi kwenye ile hali tunaotaka sisi.
Badala ya kufocus kwenye kuimprove quality of life, kwamba hata kama leo anatumia wheelchair, basi katika wheelchair yake aweze kwenda shule, aweze kukaa na marafiki, aweze kuwa na maisha ya furaha. Hatuangalie huyu, tunasubiri mtu asimame. Kwa hiyo it is important kwamba pia tufocus kwenye malengo mapana ya rehabilitation, kwamba mtu aweze kuindependent, lakini mwisho wa siku awe na quality of life na maisha yenye furaha na kutimiza malengo ambayo either madogo makubwa aliyokuwa nayo. Yes, na just to be happy.
Sawa sawa. Na nadhani ni jambo muhimu sana kwamba muhimu kwamba matarajio yetu haijalishi atatembea, hatatembea, ataongea, hataongea, ila je, quality ya maisha tunaisogeza vipi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Kama mfano kwa watoto, kama ni mtoto awe msafi, watoto wengine awe, yani unajua kuna wazazi ambao hasa bwana walemavu wanavyomwacha kwa hiyo rehabilitation ni pana sana. It's not just about fixing. Maana hata kwenye kufuatilia vizuri kwenye definition za disability, baadaye watoka kwenye hizo model about fixing people. You're not here to fix people with disability.
Okay, yeah, na hii ni mada pana zaidi.
Hiyo ni important to know.
Sawa. Kwa hiyo lengo ni kuboresha hali ya maisha mtu anayoishi nayo na pale inapowezekana kumpa kujitegemea.
Ujumla awe kujitegemea na pia kuweza kufanya shughuli zake za kila siku na pia kushiriki na jamii inayomzunguka.
Anaweza kufurahia kwa sababu Yeah. So mwisho wa siku maisha yetu ni mafupi, ni muhimu kuya enjoy.
Nitakutolea mfano mmoja tu. Nishai kufanya kazi mahali fulani na huyu mama alipata stroke muda mrefu. Amedhani amelala karibia 15 years now. Sasa katika kupatikana kwenye ule mradi, baada ya kukaa naye na kuzungumza naye na kufanya tathmini, nikaona anaweza akafaa akapata kiti mwendo. Sasa ni neema ya Mungu pia baada ya kiti mwendo pia mtoto wake akawa anaolewa, mtoto wake wa kike. Kwa hiyo akahudhuria ile. Sasa mimi sikuwepo, akahudhuria harusi, mara akatoka pale nje na yeye akawa sehemu ya Sasa mimi nimeenda, unajua kama kawaida yangu naenda kufuatilia hawa watu, ni bado wanaendeleaje vipi.
Ile harusi.
Nifika tu pale aliponisimulia furaha alioniambia, "Oh mwanangu, nimehudhuria harusi, naweza kutoka nje nikahudhuria harusi."
Kwamba ni kitu ambacho asingeweza kufanya, ambacho tunaweza tukachukulia kawaida, kumbe ni kutoka tu nje ya nyumba kuhudhuria shughuli ya mwanaye ilikuwa ni shughuli kubwa sana.
Sasa tumeona Kwa hiyo kutoka tu nje kutoka hapa shughuli umebadilisha maisha ya mtu. Mimi hapo mimi nimetimiza malengo yangu.
Yeah, okay.
Umeona? Kwa hiyo ni lazima tupasa kuangalia rehabilitation katika mapana.
Yeah, okay, sawa sawa. Na swali la kizushi. Fiziotherapia na yani physiotherapy na physical training au mazoezi, nadhani mwanzo ulituweka sawa kwamba si mazoezi. So mfano mtu mwenye maarifa ya mazoezi au wataalamu labda wa gym na kadhalika, ambaye anafahamu mazoezi, anafahamu ile binadamu anafanyaje kazi, lakini katika engo ya mazoezi, na mtu mfiziotherapia wanafanya kazi moja au wanatengana wapi?
Sasa tu Sasa tu naomba nitakujibu maswali mawili very interesting, kwa sababu kinachotokea kwa physical trainers ni the same ambayo inatokea kwa hawa massage, wanaita massage, na Nishawahi kusikia watu fulani wako mfano akasema pamoja kwenye physical training, akasema, "Ah bwana, watu fulani na wana malengo mazuri, malengo mazuri, lakini wanahitaji tu akasema, "Ah, watu wa massage bwana, wawe at least wawe na diploma ya physio."
Massage therapist, wafanya massage.
Unajua sasa sisi physio ukisikia hivyo na sema hii haiko sawa. Anafanya massage ni masusi. Ukiona mimi ninavyofanya ile soft tissue manipulation ninavyofanya, naweza kama nafanya, lakini mimi Kwa sababu kinachotofautisha mimi ni kwamba mimi nafanya katika lengo la tiba.
Sio massage. Yeah, anafanya katika malengo ya
Yeah. Inawezekana relaxation ikawa outcome ya tiba yangu, lakini mimi nikafa kwa sababu ku relieve labda muscle stiffness, ku reduce pain, misuli na nini. Mimi nilikuwa na malengo yangu. Mimi kwenye physical trainers, mimi naamini physical trainers ni watu wazuri pia. Wanaweza kutrain for fitness, wanaweza kutrain watu labda hata kwa mpira, level of fitness, kutrain, hata kutrain msuli mfano akitaka for Yeah.
Hata kurejesha function fulani.
Inawezekana isiwe kwenye function basically, labda wanafaa kwenye Ni kwenye fitness, ni fitness tu ya mwili wa kila siku.
Au kuimprove.
Wanaweza wakawa wazuri hapo. Kinachotofautisha sisi na wao, especially kwenye lengo labda exercise therapy, ni kwamba sisi we focus more on the treating element of it.
Tiba. ile sehemu ya tiba.
Mfano mimi Ukija mfano mimi hapa una weakness ya hii misuli, labda misuli ya paja, mimi naweza nikawa na malengo mimi natibu weakness yako, lakini mtu wa fitness anafanya more, nao wana training zao.
Okay, kwa hiyo ni malengo, issue kubwa inakuwa ni utofauti wa malengo.
Malengo tunatofautiana, lakini inawezekana hata mtu akaenda kule akapata matokeo ya aina fulani, ipo, lakini what we are different is malengo na kwa nini tunafanya vile, Na hiyo kunakuwa ni kama tiba. Sasa daktari anakuambia mbili mara tatu na anataka atibu kitu fulani. Kwa hiyo sisi it's more on the treatment side. Kwa watu wa misanasana kutoka kwenye massage na watu wa ni ile ile, ni kwamba sisi we are focused on the treatment element, na focus kwenye anatomy ya mwili.
Treatment side.
Simaanishi kwamba hawajui anatomy, lakini we are more into the anatomy of the body na ku restore function kutokana na umeona mtu ana changamoto gani na unataka utreat. Malengo yako ni yapi katika tiba ya huyo mtu?
Asante sana, asante sana. Na swali langu lingine ni kwenye vifaa saidizi. Tumeshavidiscuss baadhi, umetaja kiti mwendo na kadhalika, but nataka nijue kwenye kikawaida vifaa ambavyo hutumika, vifaa saidizi ambavyo hutumika sana kwenye huduma za fiziotherapia ni vipi? Kwa makundi, hata kama sio kimoja kimoja.
Sasa ina anyway, ni swali kwa sababu kifaa saidizi, hata ndoo, hata kitu chochote kama kifaa saidizi, kwa sababu ukiangalia vizuri lengo la kifaa saidizi ni nini, lakini vifaa ambavyo tayari tunavyovifahamu vingi, kama labda hizi viti mwendo, tricycles hizi ambazo watu wanatumia, kuna crutches hizi, magongo pia wanayotumia watu, hizi pia za kutembelea zile walking frames. Hizo ni baadhi tu ya vitu, kwa sababu inarudi pale kwenye dhima, kifaa saidizi ni nini? Yani kifaa ambacho kina propose. Kwa hiyo anything can be assistive tech anytime. Nadhani hata juzi umeona tumeenda Kenya, watu wanasema hata simu sasa inawezekana ni kifaa saidizi.
Simu ni kifaa saidizi kikubwa sana.
Kwa hiyo lengo ni kwamba kina assist mtu kuperform function activities of daily, aweze kuperform function zake, aweze kufanya shughuli zake za kila siku, lakini aweze kujumuika na jamii.
Yes. Yeah. Ila inamaanisha vifaa saidizi ni sehemu, tuseme ni ya muhimu, sijui niseme ya muhimu au lazima ya kwenye
Ni sehemu ya muhimu, ni sehemu ya muhimu sana kwa sababu mimi huwa nasema kulingana na kwamba kifaa saidizi inabidi ifike sehemu iwe kama ni extension ya mwili.
yeah.
Kwa hiyo inakuja na kusaidia wewe kufanya shughuli zako za kila sababu tukumbuka tuliongelea masuala ya mtu kwenye rehabilitation, malengo yetu kwa mtu apate kujitegemea, mtu apate kufanya shughuli zake za kila siku. Tuliongelea mambo ya pia kuimprove quality of life. Sasa nafikiria na tukaongelea kwamba rehabilitation sio wakati zote unaweza kupata 100% restoration au unaweza usiachieve. Kwa hiyo sasa mbadala wake ni nini? Kwamba tuna introduce vifaa saidizi ambavyo vinaweza kusaidia huyu mtu afanye shughuli zake za kila siku. Sawa, nimepata ajali katika miguu, sawa, siwezi kutembea sawa, lakini na shughuli zangu za kufanya. Je, nikitumia kiti mwendo au nikitumia miguu bandia naweza kufanya shughuli zangu za kila siku, naweza kujumuika na jamii inayomzunguka. Kwa hiyo hayo ndo malengo. Sasa tunavyotoa kifaa saidizi kwamba huyu mtu aweze kufanya kazi zake za kila siku, aweze kwa sababu hiyo ndo actually ndo maana ya ulemavu.
Ndio sehemu kwa hiyo inaonyesha vifaa saidizi, okay.
Kwa sababu
Na katika vifaa saidizi inaonyesha na tunaweza tukaviweka kuna vile ambavyo vinatumika kumsaidia mtu kufanya shughuli zake za kila siku, ila pia kuna kundi lingine la vifaa ambavyo unavitumia kwenye setting ya kazi.
yes.
Maisha yani labda ukiwa sasa unamfanyia mtu mazoezi, kuna vitu utavitumia pale ila hatavitumia nje, si ndio?
Yeah, sasa ni kweli kuna mtu anaweza akavitumia, unaweza ukavitumia temporary, ukishafika function fulani unaweza it depends pia.
Au labda anatumia chini ya uangalizi, ndio maana ninachomaanisha.
Yeah, kwa sababu kuna hivi vifaa ambazo tunavitumia vya therapy, inawezekana visiwe, inaweza vikawa vinasaidia mtu afanye therapy, lakini inawezekana isiwe sehemu yake ya kumsaidia mtu afanye shughuli za kila siku.
Yeah.
Yeah, lakini inaweza kuwa ni sehemu ya matibabu, tunaweza kutoka kama sehemu ya matibabu.
Sehemu ya matibabu, okay.
Lakini tunavyoongelea kifaa ambacho kile kinachoitwa kifaa saidizi, chochote kile, kama nilivyokuambia, ili kiitwe kifaa saidizi lazima kifall kwenye hizo element kwamba kiweze kumsaidia mtu afanye function zake, function ya mwili wake, afanye activities of daily living, shughuli zake za kila siku, na aweze pia kujumuika na jamii.
Kinamsaidia.
Kama kuna kifaa ambacho kinaweza kumsaidia moja kwa moja mtu akakifanya kila siku, hiyo ni assistive device.
Sawa sawa. Okay.
Lakini kuna vifaa vingine ambavyo mimi naona kama ni sehemu tu ya tiba, ni sehemu, kuna vifaa ambavyo ni sehemu ya tiba ambazo tunaweza tukazitumia, ambazo inawezekana mtu asitumie kila siku.
Kila siku, sawa sawa.
Yeah.
Okay, sawa, najua huu ni mwamvuli mpana sana tukiingia kwenye vifaa saidizi, na kadri tunavyoendelea kukaa kuwa pamoja kwenye Kyaro the Podcast tutaendelea kuvichambua, na ni mwamvuli mpana, hatuwezi kuvimaliza, lakini tutajitahidi kuvichambua ili watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu waweze kuvifahamu vingi zaidi. Umekuwa mfiziotherapia katika sehemu tofauti tofauti za kazi, na hizi sehemu zote umefanya kazi katika namna tofauti. Siku yako kama mfiziotherapia huwa ikoje?
Sasa hiyo inaweza ikachukua muktadha tofauti tofauti, kwa sababu kumbuka, mwanafizioterapia anaweza akafanya kazi maeneo mbalimbali. Kuna watu ambao wanafanya kazi katika labda muktadha wa shule, ratiba yake itakuwa ni very tofauti, anafanya kazi na wanafunzi. Mwingine anafanya kazi labda kwenye kliniki hospitali, very different na mtu mwingine. Kunategemea unafanya kazi ya, mimi rafiki zangu anafanya kazi na timu za mpira, kwa hiyo shughuli zake pia zitakuwa very different. Mimi nimepata neema, mimi kuna definition ambayo nakuja niongezee baadaye kwamba physiotherapy pia ni mwanajamii. Mimi ni mwanajamii, mimi nimejikita kwenye miaka yangu mingi ambayo nimeitumia katika kazi yangu nafanya ambayo na kwa neema na kudra za Mwenyezi Mungu nimeweza kuparticipate kwenye miradi ya kijamii mingi. Kwa hiyo mimi of course naangalia na jinsi gani ya kuleta element ya masuala ya physiotherapia kwenye jamii, na pia hata navyoona my approach to kile ninachokifanya ni tofauti sana, kwa sababu simwazi mtu tu katika milango anapokuja labda kuniona hapa, nawaza huyu mtu nyumbani anakaaje, naishi mazingira gani, tiba naitoa anaweza kafanya vipi nyumbani kwake. Na pia mimi nafanya kazi kwenye labda kwenye sekta ya vifaa saidizi kwa sasa. Kwa hivyo naangalia huyu kifaa saidizi hata nampa mfano, natolea mfano kiti mwendo, siwezi kuishia tu kumpa mtu kiti mwendo, nawaza nitapompa mtu kiti mwendo nyumbani kwake atatumia vipi? Kwa hiyo siku yangu inakuwa mostly kwangu mimi, kwa sababu nipo hapa katika mazingira haya nafanya outreach muda mwingi. Kwa hiyo ni my days ni kuamka asubuhi, come look at my work plan, kutambua sehemu gani naenda kufanya outreach, kama ni taasisi naenda kukutana nayo au kama ni mgonjwa binafsi nakutana naye au sio mgonjwa au ni mtu tu ambaye ana changamoto ya ulemavu. Kwa hiyo ina vary, lakini it's more kwa sababu na my responsibility mimi ni au mtu nasimamia outreach sasa na vifaa saidizi, kwa hiyo inategemea my day, inategemea na appointments zangu za siku hiyo na minajili ambayo nilikuwa nimejipangia kwa siku hiyo.
Inavary, yeah. Umejipangia.
Lakini mimi ni mwana physiotherapy, mwanajamii najiita.
Yeah. Yeah, okay. Mwanajamii ni jina zuri sana kwa sababu nafahamu hapo nyuma umekuwa kwenye sehemu ambazo ulikuwa unaingia vijijini ndani, unapiga route ndefu sana ambako ni bodaboda tu huko.
Yeah. Nimeenda kwenye vijiji ambavyo sikuwahi kudhania nitafika, lakini ndo kujua mimi nilifundisha kwa sababu najua wakati fulani ukifanya kazi sana hospitali, una mtu akaja tu pale, mama amekuja pale, mtu akaja, rahisi sana kumchukulia, kwambia tutamwambia unamuuliza tu unataka kijiji gani, na akiandika. Lakini mimi nimefika mpaka nimefika mpaka huko, hata unavyodiscuss naye tiba unakuwa unawaza sana, huyu mtu nyumbani yukoje, kitu gani?
Lakini ukifika unaona uhalisia.
Unaweza kama mshauri mama nataka protini bwana, hebu piga piga kuku. Lakini mimi nimetembelea jamii ambazo asubuhi mtu anaamka anakula, anatengeneza uji, ule uji unaobaki mchana wanaongeza na unga, wanakula ugali na mrenda, usiku wanalala. Sasa unavyoongea na mzazi mtu kama huyu, sasa unabidi hata intervention yako kuna kitu ambacho nafurahia, na mimi natamani pia kufanya kazi na kuleta hii concept ya jamii kwa watu wengi wanaofanya kazi huduma hospitali na sehemu, kwamba waelewe kwamba watu tunawahudumia lazima tufahamu wanatokea wapi na huduma tunazozitoa zilete tija, yeah, zilete tija kwa mazingira yaliyotokea, lakini pia kuangalia ni nyenzo gani tofauti ambazo namwambia hata mzazi nunua kifaa fulani au nunua kifaa fulani, lakini inawezekana hata kuna kifaa kinaweza kutumia hata nyumbani pale pale ambayo akatengeneza.
Mwambie kula mboga za majani nyingi. Tofauti. Wengi. Huyu mtu ametokea wapi? Na pia anatumia umbali gani? Yeah. Changeni. Kumbe kuna mazingira, kuna miti, kuna nini akatumia.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo sisi tunafanya kazi na vijiji, hata hizi pale baa hizi za kutembea, watu wanamwambia tengeneza na miti, mimi tengeneza mpaka na miti, na watu wanafanya therapy na wanapata mabadiliko. Kwa hiyo ni kuelewa kwamba unafanya target gani na unafanya vipi na jamii.
Yeah, kuelewa. Yeah. Na unafanya na watu wanatokea katika mazingira gani?
Yeah, so mimi napenda kazi ninayofanya kwa kweli, sidhani mimi nilikuwa nafanya, kusema kweli, nilikuwa hata nakuwa nasoma chuoni hospitali kwa pananichosha tu.
Yeah.
Mimi naenjoy kufanya kazi na jamii na namshukuru Mungu nimepata fursa hii na natamani kuwa inspiration pia kwa watu wengi, hata physiotherapy wanaokuja wasiwaze tu kwenda hospitalini wapya, wawaze kuhudumia jamii.
Kuendelea kufanya wawaze jamii, kufanya kwenye jamii.
Yeah.
Ni nzuri sana, unajua inakusaidia sisi pia kwenye shughuli zetu hizi. Inafika sehemu unapeleka vifaa saidizi sehemu, unapeleka wheelchairs sehemu, unaanza kuwaza ukimuita huyu mzazi tena aje kwa ajili ya kufuatilia maendeleo, unamhitaji kwa sababu unaona uhalisia wake, unaona usafiri wake anaotumia, mazingira anaoishi, uchumi wake. Kwa nadhani ni sehemu nzuri sana na wote wanataaluma wote tukiwa wanajamii tukajihusisha na hata kwenye kubuni, tunabuni vitu kwa sababu tukimfikiria, aha, usafiri wake uko hivi, mazingira yake, nyumba anaokaa na sehemu ya kuhifadhi hicho kifaa unachomwambia, kwa ni sehemu nzuri sana.
Yeah. Kuna kitu sisi kwenye wataalamu wa afya tunasema inaitwa principle of ethics. Moja inaitwa kuwa empathetic. Hiyo ni guiding principle.
Yeah.
Kuna watu wataalamu ya afya, na mimi nasemaga Kuna wakati huwezi kudevelop empathy mpaka uje kwenye jamii.
Kuvaa viatu vya wahusika.
Yeah, unajua sometimes ukasema kwa empathetic umekata, lakini kuna sometimes unabidi uone kufanya kazi na jamii kumenifundisha kuwa empathetic sana, kumenijengea hicho kitu.
Sawa sawa.
Sikutoka kwenye fikra, lakini kuelezea tu uhalisia na watu, hata unafanya kazi na watu unajua kwamba hawa ni wanajamii wenzako, na approach yao unawasaidia vipi ili waweze kuendelea mbele na kupata wafaidi hizo huduma za utengamao. Yeah.
Safi safi. Na kwa kumalizia, kuna kijana anakutazama sasa hivi au anakusikiliza, yuko shule au yuko kwenye hatua mbalimbali za masomo, au atashamaliza masomo, ila anatamani kufanya hiki unachokifanya wewe kama mfiziotherapia, au sasa amekisikia, amekuwa interested, amehamasika kukifuatilia, una ujumbe gani kwake huyu mtu na pia unamwambia nini kuhusu kesho ya fiziotherapia hapa Tanzania?
Yeah, nadhani ku create tu jamii ambayo ni inawaza sahihi, cha kwanza tu ni kutazama wewe ni solution aina gani unataka kuleta kwenye dunia hii. Kabla sijasema physiotherapy, sijasema nini, kama sijui kwenye maono binafsi ulionayo kuleta solution, nataka ulete solution aina gani kwenye dunia hii? Kana sio kwenye hata basi hata kwenye familia yako, hata kwenye jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo hiyo kiu ya kutaka solution aina gani, kama unaona solution yako ndio iko ndani ya physiotherapy, come and study physiotherapy, njoo kusoma physiotherapy.
Sawa sawa.
Yeah. Ila kama mi nasema kwa muktadha huo, kama unaona umezungukwa na watu ambao wanapata maumivu, unatamani kutumia hizi tiba tofauti, watoto wenye unahisi kama kwenye upande wa physiotherapy kwa kaka alivyozungumza, unatamani basi kama unaona suluhisho la jamii yako lipo kwetu, basi njoo.
Okay. Yeah.
Kwa sababu ukija kwa manufaa mengine, ukija kwa sababu ya solution, utafanya hata career. Kwanza utaona raha kwa kwenye career, lakini pia uta advance hii career kwa sababu unakuwa unataka ubring solution kwenye jamii.
Utaisogeza mbele. Yeah.
Kwa kifupi mimi nadhani ni hayo.
Na kesho ya fiziotherapia Tanzania unaionaje?
To be honest, mimi ni shukuru pia serikali sasa hivi miaka miwili mitatu iliyopita kwa wameajiriwa wanafisiotherapia wengi sana, na zamani hata vyuo vilikuwa si ni kimoja si viwili, sasa hivi kuna vyuo vingi. Tunaona fursa mahospitalini, tuna fursa mavyuo, lakini pia jamii, uelewa wa jamii kuhusu physiotherapy umekua.
Umekuwa mkubwa.
Sasa tunatamani kwa hiyo watu waendelee kuwa sasa, lakini pia tunatamani pia watu wa invest kwenye research na uchunguzi zaidi kuboresha. Unajua sisi wenzetu kule wamepaka wame specialize. Kuna physiotherapist ya masuala labda ya kifua na njia ya hewa, kuna physiotherapist ambayo kuna masuala pia pelvic, misuli yao chini ya kiuno, kuna physiotherapy wa watoto tu, kuna physiotherapy wa michezo tu. Sisi hatujafika huko. Kwa maana yake unamaliza tu shule, sehemu yako ya kwanza ambayo utakuta ndio hiyo itakushape au utakuwa na passion tofauti.
Unachagua unakoenda. Yeah.
Kwa hiyo bado ni kada changa, inahitaji bado watu wengi sana.
Yeah.
Mtu asiogope kuja kujisoma na kujiunga na sisi, kujisoma na physiotherapia.
Yeah.
Fursa ni nyingi mno, bado inakuwa hata duniani, hata kidunia bado inakuwa. Mambo mengi sana ya kuyagundua bado, kwa nawakaribisha kuwa sehemu ya sisi, na tutafanya impact na saidia dunia iwe bora zaidi.
Yeah. Asante sana. Natumai umejifunza mengi wewe ambaye unatazama. Leo tumechambua mengi, tumeanzia kwenye huduma za utengamao ni kitu gani, tumeingia kidogo kuangalia aina tofauti za ulemavu na zipi namna gani zinahitaji huduma za utengamao, ila tukaingia ndani zaidi kwenye masuala ya fiziotherapia na tukajitahidi kuichambua kwa undani. Labda naamini utakuwa umejifunza kitu kipya katika mtazamo ambao haukuwa nao mwanzo. Ishu ya muhimu ambayo nataka nikukumbushie ni kwamba kama alivyotuambia Revocatus hapa, kama wewe umeangalia leo una mwanao, una mwanafamilia, una jirani, unahisi kulingana na hali alionayo au changamoto alionayo, anaweza akahitaji huduma za fiziotherapia au huduma za utengamao, sio huduma za fiziotherapia, huduma za utengamao. Kumbuka kuanza na tathmini. Fika vituo vya huduma, aidha ni vituo vya huduma za utengamao au hospitali, ili uweze kuanza na tathmini, ufahamu ni nini unahitaji, ila pia uweze kuuliza na kuelewa vizuri matarajio ili uweze kufaidika vizuri kwa huduma hizi, ili pia lengo letu la mwisho kabisa kuboresha Ya maisha liweze kutimia. Shukran sana kwa kuungana nasi na usiache kuungana nasi. Kama una maswali yoyote, acha hapo chini kwenye comments. Tutajitahidi kuweza kuyajibu yote, na karibu tena kwenye sehemu ijayo ili tuweze kujifunza zaidi, sababu kama ulivyosikia kwa mtaalam kwamba fiziotherapia ni sehemu moja tu, kuna wataalamu wengi sana wanahusika kwenye huduma za utengamao, na tutajitahidi kuweza kuwaleta wote hapa kwako ili uweze kusikia kutoka kwao na kujifunza kutoka kwenye mitazamo tofauti. Kwa shukran sana na karibu tena kwenye Kyaro the Podcast. Kwa pamoja tunajenga jamii jumuishi. Asante sana Revocatus.
Asante.